Hello mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tujifunze kichwa hiki cha kisa hiki kwa kina zaidi, tupate kujifunza kwamba kuna nini. Kulikuwa kuna kijiji kimoja kidogo ambacho kilikuwa kinazungukwa na milima mirefu na mabonde ya kijani kibichi. Aliishi kijana mmoja ambaye aliitwa Baraka. Baraka alikuwa kijana mwenye moyo mzuri sana, lakini alikuwa na tabia moja. Alikuwa na tabia moja, alikuwa haoni umuhimu wa kufanya ibada. Kila asubuhi bibi yake, yaani Mama Neema, alikuwa akiamka alfajiri na mapema kabla hata jogoo hajawika, na wakati mwingi alikuwa anasimama kimya, anapiga magoti chini na kuanza kuongea na Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, na machozi yalikuwa yakimtoka sana huyu bibi, si kwa huzuni, bali alikuwa anamtoka kwa sababu ya furaha ya kuwa mbele za muumba wake. Na Baraka alikuwa anamwangalia tu yake na kusema moyoni kwamba kwa nini bibi anajisumbua hivi kila siku? Je, Mungu hawezi kusikia mara moja tu? Baraka siku moja aliamua kuvunja ukimya. Alimkaribia bibi yake na kumuuliza kwa upole kwamba bibi, kwa nini unafanya ibada kila siku bila kuchoka? Kwa nini unafanya ibada kila siku bila kuchoka? Je, hukuchoshwa na kurudia jambo lile lile kila wakati? Bibi yake ambaye ni Mama Neema alitabasamu na akajibu kwa hekima, hakuwa na haraka. Badala yake alimshika mkono na kumuongoza kabisa huyu Baraka katika bustani ambayo ilikuwa karibu na nyumba yao, ambayo ilikuwa ikitoa matunda matamu sana kila siku pale kijijini. Akamwambia, Baraka mwanangu, kwa sauti ya upole, unaona mti huu wa mwembe? Maana alimpeleka kwenye bustani, ndani yake kulikuwa kuna mti wa mwembe. Baraka akasema, ndio bibi, mti mkubwa na wenye matunda mengi. Baraka akajibu, je, unajua kinachofanya mti huu uzae matunda haya matamu? Baraka alifikiri sana kwamba hii ina maana gani? Alifikiri kwa muda, mwisho wa siku akasema, labda ni udongo mzuri. Bibi yake alitingisha kichwa polepole na kusema, mwanangu, mti huu unazaa kwa sababu kila siku, kila asubuhi na jioni, mimi huwa naumwagilia maji. Sijawahi kusahau hata siku moja. Siku zote, siku za jua kali namwagilia, siku za mvua namwagilia, siku za baridi namwagilia, hata siku ambazo mwili wangu unaumwa, lakini bado huwa naumwagilia, sababu najua ya kwamba maji ya leo ndiyo tunda la kesho. Bibi yake Baraka aliendelea akasema, ibada ni kama maji mwanangu, roho yako ni kama mti huu, ukiacha kumwagilia kwa ibada utanyauka pole pole, utanyauka pole pole, na siku nyingine utakuta kabisa kwamba matunda ya amani moyoni mwako hayatapatikana. Utakuta nguvu unayostahili haitakuwepo. Utatafuta furaha ya kweli, lakini furaha itakuwa imekimbia. Baraka alisikiza maneno yale kwa umakini sana, lakini bado hakuyachukulia uzito. Basi siku zilipita na miezi ikapita. Baraka alikwenda mjini kutafuta maisha, na Baraka alifanikiwa kupata kazi nzuri, akapata pesa, akajenga nyumba, akawa na marafiki wengi sana, na maisha yalionekana ni mazuri sana, angalau kwa nje alikuwa vizuri na alionekana vizuri sana, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa kuna utupu mkubwa sana, kulikuwa kuna utupu mkubwa sana. Aliona kuna kitu kimefeli, utupu ambao pesa zake hazikuweza kujaza, na utupu ambao marafiki zake hawakuweza kuondoa, utupu ambao hata starehe alizokuwa akizifanya zilikuwa zinashindwa kuufikia au kuujaza. Siku moja Baraka aliketi peke yake ndani ya nyumba yake kubwa, kimya kilitawala na alihisi upweke mkubwa kiasi kwamba machozi yake yalianza kumtoka. Na huyu Baraka alisema kwa sauti ya kutetemeka, nina kila kitu, lakini kwa nini nahisi sina kitu? Nina kila kitu, kwa nini nahisi sina kitu? Kisha kama umeme, maneno ya bibi yake yalimrudia akilini ya kijijini, ambayo yanasema bibi yake alimwambia kwamba roho yako ni kama mti, ukiacha kumwagilia kwa ibada utanyauka. Baraka alitambua kwa mara ya kwanza kwamba roho yake ilikuwa imenyauka na alikuwa amemwacha Mungu kwa muda mrefu sana. Hakuwa amesali, hakuwa ameshukuru, hakuwa amepiga magoti hata siku moja tangu aondoke kijijini. Usiku ule Baraka alipiga magoti yake chini kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, na alisema hivi kwa unyenyekevu: Mungu wangu, nisamehe, nimekuwa nikijaribu kuishi bila wewe na nimeshindwa. Nimegundua kwamba maisha bila ibada ni kama mti bila maji, unaonekana umesimama, lakini ndani yake umekufa. Tena nifundishe njia yako, nirudishe kwenye ibada. Na machozi mengi yalikuwa yakimtoka, si machozi ya huzuni, bali yalikuwa machozi ya mtu ambaye anaonekana anarudi nyumbani kumrudia Mungu baada ya safari ndefu ya kupotea. Tangu siku ile Baraka alibadilika. Alianza kuamka alfajiri kama bibi yake, akawa anapiga magoti, anamwomba Mungu, akawa anashukuru kwa pumzi mpya ya kila siku, akawa anasoma neno la Mungu kwa bidii, akawa anaimba nyimbo za sifa kwa sauti.
ya moyo wake. Na jambo la ajabu likatokea katika maisha ya Baraka. Ule utupu aliokuwa anauona ndani ya moyo wake ukaanza kujazwa, si kwa pesa wala si kwa vitu, bali kwa amani, amani, amani ile ambayo dunia haiwezi kutoa na dunia haiwezi kuiondoa. Kazi yake iliendelea vizuri, lakini sasa alikuwa na nguvu ya kukabiliana na changamoto. Marafiki zake waliona tofauti kubwa ndani yake. Mmoja wao alimuuliza Baraka, umebadilika sana, uso wako unang'aa kwa furaha kila siku na ni wa ajabu, siri yako ni nini? Baraka alitabasamu na kusema, siri yangu si kubwa, nimeanza kumwagilia mti wangu kwa maji ya ibada na matunda yameanza kutoka. Miaka ilipita, Baraka alirudi kijijini kumtembelea bibi yake Mama Neema. Mama Neema wakati huo alikuwa ni mzee sana, mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini roho yake ilikuwa bado imejaa nguvu na nuru. Baraka alipiga magoti mbele ya bibi yake na kusema kwa upendo mkubwa kwamba bibi, nakushukuru, ule mfano wa mti na maji umebadilisha maisha yangu. Sasa naelewa kwa nini ulikuwa ukifanya ibada kila siku bila kuchoka. Mpendwa mtazamaji, ibada si mzigo, ni pumzi ya roho, ni maji ya moyo, ni chakula cha ndani ya mtu. Basi Mama Neema alimshika uso mjukuu wake kwa mkono yake ilikuwa ikitetemeka kwa uzee na kusema kwa upole, mwanangu, sasa umegundua siri ya maisha. Watu wengi wanatafuta katika vitu vya nje, wanatafuta mali, wanatafuta vyeo, wanatafuta sifa, wanatafuta starehe, lakini furaha ya kweli inakaa ndani na inafunguliwa kwa ufunguo mmoja tu, ambao ni ibada. Unapomweka Mungu kwanza, kila kitu kingine kinapata nafasi yake sahihi. Ibada si tu kupiga magoti na kusema maneno. Ibada ni mazungumzo ya Mungu na wewe, ni kukiri kwamba wewe ni mdogo na yeye ni mkubwa, ni kumwalika Mungu aingie katika sehemu ya maisha yako, furaha yako, huzuni yako, mipango yako, ndoto zako, hofu yako. Ibada ni mahali ambapo mbingu inakutana na dunia kupitia moyo wa mwanadamu. Na baada ya siku chache sasa, Mama Neema alifariki dunia kwa huzuni na aliaga dunia, na usiku wa mwisho wa maisha yake alikuwa bado anapiga magoti akifanya ibada. Kwenye mazishi yake Baraka alisema kwamba bibi yangu aliniambia kwamba ibada ni kama maji kwa mti. Leo nawaambieni, msidharau ibada. Siku itakuja ambapo kila kitu cha dunia kitaondoka, lakini ibada yako, mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayobaki. Na tangu siku ile kijiji kizima kilibadilika na watu walianza kuamka alfajiri na kufanya ibada. Kijiji kilijaa amani, upendo na baraka, na kila mtu aliuliza siri ya mabadiliko hayo. Jibu lilikuwa ni moja tu, tulianza kumwagilia miti yetu kwa maji ya ibada na Mungu akatupa matunda. Ndugu yangu, hadithi hii au kisa hiki kinatufundisha kwamba ibada ni pumzi ya roho, ibada ni uwekezaji wa kila siku. Lakini pia ibada inajaza utupu ambao dunia haiwezi kujaza, na ibada inakupa nguvu ya kukabiliana na dhoruba za maisha yanayotokea. Ibada inaathiri kizazi. Ibada tukumbuke ya kwamba si mzigo, ni uhuru. Kwa hiyo wakati wote ni wakati wa kuanza. Biblia inasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi, katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Kwa kisa hiki naamini ya kwamba kuna kitu umejifunza. Basi nikutakie neema na baraka za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.